Habari hiyo, Rais mstaafu wa awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amewataka wadau wengine kwa maendeleo kuunga mkono juhudi za serikali kutoa elimu bure kwa kuwasaidia watoto wanaotoka kwenye familia duni zisizo na uwezo kuhudumia mahitaji muhimu ya shule. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Fredi Mwanjala.
Dr. Kikwete ametoa wito jijini Dar es Salaam kwenye viwanja vya Leaders wakati alipokuwa akizungumza baada ya kutembea matembezi ya kuiunga mkono kampeni inayoendeshwa na taasisi ya Binti Foundation inayolenga kuwasaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu vifaa muhimu vya shule ili waweze kwenda shule kama wenzao. Amesema serikali haiwezi kumpa kila mtoto mahitaji hayo, ambapo amesisitiza kwamba kila Mtanzania ana wajibu wa kuisaidia serikali katika azma yake hiyo ya kutoa elimu bure.
Fursa hiyo kwa wale ambao wanatoka kwenye mazingira magumu, familia maskini, bado ni tabu kuweza kuitumia kwa sababu ya kuweza kukosa mahitaji yao muhimu. Lakini kusema sasa serikali nayo iwanunulie viatu, iwanunulie soksi, ifanye hivi, ifanye hivi. Sasa hapo ndipo ambapo wanapohitaji wazazi kujitahidi, wasiokuwa na uwezo waweze kusaidiwa. Johari umeonyesha njia, na ninaamini leo jioni tutakapofanya fundraising wako watu wengi watakuunga mkono, na mimi na mke wangu tutachangia kusomesha watoto 10.
Leo nakukujua kwamba nikitoa mchango wangu hapa inamsomesha mtoto muhimu sana, kiongozi muhimu sana kwa siku za baadaye. Mimi nachangia shilingi milioni 5. Tutamkabidhi Binti Foundation kwa wakati mwafaka kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma vizuri, wanahitimu vizuri. Lakini ningependa sana kuwaasa watoto wamsome.
Akizungumza awali, mwanzilishi na mkurugenzi wa Binti Foundation Johan Sadiki amesema taasisi yake inashughulika na shule 5 za Dar es Salaam tayari ambazo ni Ananasifu, Kumbukumbu, Msasani na Kiwalani, ambapo amesema gharama kwa mwaka kwa mtoto mmoja ni shilingi 320,000.
Tatizo ni kwamba kama tunaona kwa kwenye matembezi yetu, watoto wengi viatu ni tatizo, uniform ni tatizo, na pia issue ya chakula, lishe shuleni na nyumbani pia ni tatizo. Tukasema kwamba Binti Foundation iweze kutoa taarifa hii kwa Watanzania. Tunaamini kwamba hata sisi wenyewe bila kutegemea misaada sana ya nje tunaweza. Mmoja mmoja, ukichukua mtoto mmoja utakuwa umemsaidia sana kumpeleka shule mwaka mzima bila kukosa. Kwani tunaamini msingi wa maisha ya mtoto ni elimu.
Binti Foundation wameweza kutusaidia kututolea changamoto, wametupa vifaa vya shule, madaftari, nguo na vifaa vingine. Ila ningependa kuiomba sana serikali waweze kutupatia tena vifaa vya msingi ili tuweze kufanya vizuri katika masomo yetu.
Katika hatua nyingine, rais huyo mstaafu ameahidi kuiunga mkono kampeni hiyo ya Binti Foundation inayoitwa Fadhili Mtoto Asome kwa kusomesha watoto 10 kufuatia makamu rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi kutoa mchango wa kusomesha watoto 16.
Licha ya juhudi za serikali kwamba za kutoa elimu bure, lakini ila watoto ambao hawana uwezo wa kupata hiyo elimu kusaidiwa, ikiwemo chakula, ikiwemo vifaa vya shule, uniform, viatu, ni kazi bure. Basi jamii pia imetakiwa kuwapa watoto haki zao za msingi ili waweze kufanikisha malengo yao. Nikiripoti kutoka viwanja vya Leaders jijini Dar es Salaam, Fred Mwanjala wa Channel 10.